Marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo ni siku ya tarehe 22 mwezi wa tatu mwaka wa 2024, na kila mwaka tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo, taifa la Kenya linajiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya maji duniani, siku ya maji duniani. Kwa hivyo kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema Happy World Water Day mahali popote ulipo, na kutakia siku njema hii ya maji duniani ya mwaka wa 2024. Nataka kuzungumzia kitu kidogo kuhusiana na siku hii ya leo ya maji duniani. Ni kwamba mwaka wa 1993 Umoja wa Mataifa UN kupitia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira na maendeleo lilipitisha azimio rasmi la kuadhimisha siku ya maji duniani kila mwaka ifikapo tarehe 22 Machi. Kwa hivyo siku hii basi ama swala zima la kuadhimisha siku ya maji duniani ilianza mwaka wa 1993, yani since 1993. Kitaifa, Wizara ya Maji kuanzia mwaka wa 1988 imekuwa ikiadhimisha wiki ya maji kwa kuwashirikisha wananchi na wadau wa maji. Maadhimisho haya yanakwenda sambamba na azimio na mwaka 1903 ama azimio na 47 na mwaka 1993 la Umoja wa Mataifa linalozitaka nchi na wanachama kuadhimisha siku ya maji duniani kila tarehe 22 Machi, ambayo kwa Tanzania inakuwa ni kilele cha wiki ya maji. Kwa hivyo kule Tanzania wanaifanya kama wiki nzima, alafu ikifika hiyo tarehe 22 inakuwa ndio kilele cha siku hiyo. Lengo kuu la maadhimisho ya siku ama ya wiki ya maji nchini ni kuungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha utekelezaji, mafanikio, changamoto na kuimarisha mikakati ya kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, na ni kuongeza kasi ya mabadiliko katika sekta ya maji kwa maendeleo endelevu ya uchumi na kazi mbalimbali kuelekea siku ya maji duniani ambazo zinaongozwa siku zote na mheshimiwa waziri wa taifa lile. Na vile vile madhumuni kuhusu maadhimisho haya ya siku ya maji ni kuelimisha jamii na wadau kuhusu sera za maji na majukumu yao katika kuitekeleza, kutathmini maendeleo ya utekelezaji wa programu ya maji, usimamizi, uendelezaji wa rasilimali za maji, hali ya huduma ya maji safi na usafi, kuwaleta pamoja wataalamu wa sekta ya maji katika majadiliano, kuafikiana na kubadilishana uzoefu, kuhamasisha ubunifu wa kisayansi katika utafiti wa teknolojia kwa utoaji wa huduma za utunzi na vyanzo vya maji, na vile vile pia kutathmini mchango wa sekta ya maji katika tasnia za maendeleo ya viwanda nchini. Kwa hivyo shughuli ambazo hufanyika katika siku ya maji ni kufanya kongamano, Wakenya huja pamoja ama mataifa huja pamoja kuangalia zile changamoto za maji ambazo zinakumba taifa husika, kwa sababu ni sherehe inayofanyika kote duniani. Kwa hivyo Kenya kama taifa inajiunga na mataifa mengine siku hii ya leo ya tarehe 22 Machi mwaka 2024 kuadhimisha siku ya maji duniani, siku ambayo ilianza kuadhimishwa mwaka wa 1993. Kauli mbiu ya mwaka huu ama ya sherehe za maji za mwaka huu ni kwamba Save Water, Save world. If you save water, you will save a life somewhere. Kwa hivyo hiyo ndiyo kauli mbiu ya siku hii ya maji duniani. Kwa hivyo kama ulipo kuna maji na unajua mtu ambaye hana maji ama ana shida ya maji, hakikisha kwamba unamfikishia maji hayo kwa muda mwafaka na yaweze kumfaa, kwa sababu tunasema siku zote ni maji ni uhai. Na vile vile pia kuna kaunti zingine katika taifa hili la Kenya bado kuna changamoto na uhaba wa maji wa hali ya juu. Kwa hivyo ni matumaini yetu wakati Kenya inaposhirikiana na mataifa mengine kuadhimisha siku hii ya leo ya maji ulimwenguni ama ya maji duniani, itatathmini na kutafuta njia mwafaka za kuweza kupeleka maji kule ambako sehemu hazina maji. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema hivi, save water, save a life. Happy World Water Day mahali popote ulipo, tuungamane tuhakikishe ya kwamba tunaadhimisha siku hii ya leo ya maji duniani kwa kusave maji. Jamani, tusitumie maji vibaya kwa sababu maji ni uhai. Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.